Tunaangazia tu masuala mbalimbali yanayoliathiri taifa hili, na bila shaka kabla ya kwenda kupata taarifa hiyo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na utovu wa usalama humu nchini hasa katika maeneo ya Kapedo, na bila shaka Bwana Oguna, ulikuwa unazungumza kuhusiana na yale makundi ambayo yanatumika, pengine chanzo kikuu ambacho kinachochea utovu wa usalama kule katika maeneo ya Kapedo ikiwemo ni ule wizi wa mifugo, na ningependa tuzungumze kuhusiana na viongozi ama ushirikiano ambao serikali inakumbana nao kutoka kwa wale viongozi wa kaunti na hata viongozi wa kijamii. Manake wale viongozi wanapofikishwa mbele ya pengine tume ya NCIC, unaangalia kwamba ni viongozi wa kisiasa ambao wanasemekana kuchochea baadhi ya jamii. Pengine hili swala mnapata ushirikiano unaostahili kutoka kwa wale viongozi?
Kwa kweli kuna ushirikiano. Kumbuka wao ni viongozi katika hiyo tunasema level ya jamii. Kwa hivyo nyakati ambazo kuna operation yoyote hawezi wachwe nje, sio viongozi wa kisiasa peke yao, lakini pamoja na viongozi wa kijamii ambao sio wanasiasa na pamoja na viongozi wa kidini. Kwa hivyo nyakati ambazo serikali imeenda katika maeneo kama hiyo ya Kapedo, lazima tuwajumuishe wote pamoja viongozi hao tuweze kuafikiana na tukubaliana kwamba njia ipi nzuri ya kufuata, kwa sababu serikali itaondoka baada ya muda, lakini inapoondoka, japokuwa kutakuwa bado kuna utawala, lakini labda polisi hawatakuwa pale katika operation. Hiyo operation haiwezi endelea milele. Kwa hivyo lazima kuwe kuna taratibu nzuri imewekwa chini ya kuhakikisha kwamba mila hizi pamoja na tabia ya kuibiana mifugo imeachwa pembeni, imeachwa, imewekwa kando. Ndio. Kwa hivyo kuna ushirikiano mkubwa sana. Ndio.
Na tuzungumze kuhusiana na silaha ambazo zinatumika pale, maanake unapoangalia kumekuwa na shughuli ambayo serikali imekuwa ikiendeleza ya kuchukua zile silaha kutoka kwa wale wananchi, na mojawapo ya njia imeyotumika ni wale wananchi kutakiwa tu kusalimisha silaha zenyewe bila maafisa wa usalama kwenda pale na kuzichukua kwa nguvu. Tuzungumze kuhusiana na hiyo shughuli kwa sasa hivi imefikia wapi? Kuna yale mafanikio ambayo mmeshuhudia, na vile vile pengine hawa wananchi mmegundua ya kwamba wanatoa hizi silaha wapi? Manake zinachukuliwa kisha baadaye mnapata bado silaha zipo.
Ni swali nzuri sana na nitakuhakikishia kwamba zoezi hilo linaendelea vizuri. Serikali imeweza kupiga hatua kubwa sana ya kupokea silaha. Lakini pia lazima tukumbuke kwamba sisi kama nchi tumezingirwa na mazunguko na nchi ambazo kwa kweli hazina usalama kama sisi. Kwa hivyo unakuta ambazo nyakati ambazo serikali imechukua silaha, kuna zile ambazo zinakuja kwenye mianya fulani za kutoka nchi jirani. Na tumezungukwa na nchi nyingi ambazo kwa kweli nadhani katika kanda hii ni nchi mbili labda tunasema zina utulivu. Lakini zote zinazozunguka zingine zote kuna matatizo kiusalama, ambapo nakuta kuwa na silaha sio kitu ambacho ni kigeni sana, ama labda ni kitu ambacho ni kuvunja sheria. Kwa nakuta labda mtu akuna silaha zaidi ya kama bunduki 10 kwake, hatauza moja ama mbili ama tatu, akipitia mianya ambazo sio za zile ambazo ni halali. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo ipo kwamba unachukua silaha kutoka kwa watu, lakini kwa sababu kwamba labda unaogopa kushambuliwa na labda jamii jirani, unaenda kutafuta silaha zingine ama wanaeletewa. Lakini ya pili ni kwamba kumbuka tumeongea kuhusu biashara imeingia katika tatizo hili. Ni kwamba kuna wale ambao wanaingiza biashara ndani kuibia na ng'ombe. Sasa hao ambao ni viongozi fulani wanaingia pale, wananunua silaha, wanapatia vijana. Unaona? Kwa hivyo tatizo ni kwamba nchi ambazo zimezunguka zina shida ya kiusalama, lakini pia kuna viongozi ambao kwa kweli ni walaghai ambao maslahi yao yaweka mbele zaidi ya maslahi ya nchi. Kwa hivyo hapo ndio serikali sasa inaangazia. Ndio.
Hili swala la vijana kuhusika katika uhalifu ambao unaendelea pale, kama ulivyosema ni kwamba kuna ile mitindo mipya ambayo inazidi kuibuka ya kwamba sasa hivi mifugo wanaibwa kisha wanauzwa katika nchi jirani. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na hawa vijana ambao wanatumika, manake wengi wangestahili kuwa shuleni, lakini badala ya kuwa shuleni wanaamini ya kwamba hao ndio wanastahili kulinda jamii yao, kuwa wanaume pale katika boma. Na pengine mnatumia njia ipi mbadala, badala tu ya ile kuongeza maafisa zaidi wa usalama katika eneo lile, pengine mmekumbatia njia zipi zingine mbadala za kuhakikisha kwamba hawa vijana wanaelewa umuhimu wa kudumisha amani katika maeneo yale?
Nimesema tangu mwanzo pale, zoezi hili sio la polisi wala la serikali peke yake. Tunashirikiana na viongozi wa jamii pamoja na wa kidini ambao wako pale kupeana elimu kwa hawa vijana kwamba maisha ya kesho ni kwa elimu, kwa shule. Na shule zimewekwa na serikali kila sehemu, ambapo utakuta baadhi ya wale ambao wanatoroka shuleni wanafuatwa Na kueleza umuhimu wa kurudi shuleni. Wengine wamesharudi. Kwa hivyo juhudi kubwa hasa ni kubadilisha mawazo ya vijana. Na mawazo kubadilishwa ni kuwe kuna elimu tosha. Kwa hivyo kila wakati kuna mazungumzo yanaendelea baina ya serikali na viongozi wa kidini pamoja na viongozi wa kijamii. Ndio.
Mwisho kabisa pengine tuzungumze kuhusiana na zile jamii ambazo zimeathirika. Maanake unafahamu ya kwamba ikiwa eneo fulani litavamiwa, kumaanisha ya kwamba jamii fulani katika eneo lile zitaondoka pale na kwenda katika eneo lingine. Pengine kama serikali mnaangalia mikakati ipi ya kuhakikisha kwamba angalau hizi jamii hazitasazwa na ya kwamba hivi karibuni angalau zitarejelea maisha yao ya kawaida?
Ndio sababu tunasema operation inaendelea. Kutakapotulia kabisa watarudi. Lakini kwa sasa wale ambao wako kwenye makambi za wakimbizi wa ndani, wakimbizi wa ndani, ni kwamba kuna chakula wanapelekea pamoja na maji ili kwamba wasije wakateseka pale.
Naam.
Kwa hivyo kuna mchakato huo unaendelea, zoezi zinaendelea kuhakikisha kwamba chakula na maji na madawa, kila kitu ambacho wanahitaji pale wanapelekewa. Naam.
Naam, bila shaka matumaini yetu bado ni kwamba usalama utaimarika katika maeneo yale.
Utaimarika zaidi, hatutatoka pale kabla usalama kuimarika. Nakumbuka pia tunaangalia watoto ambao lazima warudi shuleni. Umenielewa? Hivi kwamba zoezi hili lazima limalizike haraka iwezekanavyo, ili kwamba wale vijana wako katika makundi hayo warudi shuleni, wale ambao wamekimbizwa kutoka mburushi kutoka maboma yao warudi makwao. Ndio.
Swala lingine ambalo limekuwa likiwasumbua Wakenya katika kaunti mbalimbali ni hili swala la uvamizi wa nzige, na vilevile umekuwa mmoja wale ambao wamekuwa wakitoa taarifa kwa wananchi kuwaeleza pengine kaunti ambazo zimeathirika, na ningependa tuzungumze kuhusiana na manake kuna awamu ambapo kaunti zimeathirika, pengine kufikia sasa hivi ni kaunti ngapi ambazo zimeathirika na serikali imefikia wapi katika kujaribu kukabili nzige hawa?
Ili ieleweke vizuri, nafikiri ni vizuri kusema kwamba tumekuwa na awamu mbili ya uvamizi wa nzige.
Naam.
Awamu ya kwanza ilikuwa katika mwaka 2019 Disemba 28 Disemba. Ilikuwa ni awamu ya kwanza hadi mwezi wa 5 tukawa tumewadhibiti na wakaisha. Kufikia tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka jana wakarudi tena kutoka nchi jirani. Lakini kitu ambacho ni kizuri ni kwamba masomo tuliyosoma katika awamu ya kwanza yametusaidia sana kukabiliana na wao katika awamu ya pili, ambapo tunapoongea sasa tangu walipoingia tarehe 20 mwezi Novemba mwaka jana hadi kufikia labda tuseme wiki kama tatu zimepita, ni kwamba tumepata makundi za nzige karibu 200. Lakini kufikia wakati huu makundi hayo yamerudi katika, yameshadhibitiwa katika takriban asilimia 85, 80 hadi 85. Kwa hivyo tunaongea kuhusu maybe makundi 16 hapo ama kitu kama hiyo. Zile kaunti zimeathirika mwanzo zilikuwa ni kaunti 22 wakati wa mwanzo nzige hao walipoingia nchini. Lakini kwa sasa hivi zile kaunti zimebaki ambazo ziko na nzige ni kaunti karibu 6 ambazo ni Marsabit, Isiolo, Laikipia, Meru pamoja na Kitui. Hizo ndizo kaunti ambazo ziko na nzige. Ila pia ningependa kuongezea ni kwamba nzige wale ambao wako pale katika maeneo hayo ni vikundi vidogo vidogo vya nzige, kwa sababu nyakati ambazo wanapoingia wanajigawa katika vikundi vidogo vidogo. Kwa hivyo nakuta labda kikundi kimoja huende kikajigawa kuwa vikundi vitatu. Kwa hivyo sasa wale ambao tunasema kwa sasa hivi ni nzige ambao ni mabaki tu ya wale ambao walikuwa wamevuka. Ndio.
Naam.